Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Kwa wizara yangu sasa hivi imejikita kwamba kuhakikisha kwamba haya makundi ya vijana ambayo sasa hivi tunatafuta ajira ni kuhakikisha kwamba tunawaendeleza na kuona kwamba ile miradi yote ambayo inaingia ambayo inahusiana na mambo ya kilimo na mifugo, mali ya asili, basi tuanze kujikita na vijana ili kuweza kuzifikia zile ajira 300,000 ambazo aliahidi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na juzi tu tumepata karibu milioni 460, bilioni 460 hizi ambazo kwa miradi yote ya Zanzibar tutahakikisha kwamba ile portion ambayo imetolewa kwa ajili ya wawekezaji vijana, kwa hivyo tutahakikisha kwamba pesa zile tunazipeleka moja kwa moja kwa wananchi ili waweze kujikimu katika kuendeleza miradi yao. Na kama alivyosema Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi juzi tu kwamba mtu pesa ile akiichezea basi yeye kwamba atamshtaki kwanza, lakini pesa zile ahakikishe kwamba zinalipwa kama vile alivyozichukua. Kwa hivyo wizara itahakikisha kwamba pesa zile, hasa ukiangalia vile vikundi ambavyo tayari vimejiweka pamoja, ambalo ni jambo moja sana ambalo walifanya vijana wa mkoa huu wa Kusini, kwamba lile ni jambo la kusifiwa na la kupigiwa mfano, kwa sababu mnapoweka kikundi basi inakuwa ni rahisi kuweza kufuatilia hata kama ni mkopo au hata mafunzo. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana kufuatilia. Kwa kweli niseme kwamba kama walivyokwisha kusema wenzangu kwamba wawe tayari, na kama alivyokwisha sema Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza ni lazima apatiwe elimu, na ndo leo hapa tumeanza kuwapatia elimu, lakini vile vile kuwapatia mitaji ambayo Mheshimiwa Rais tayari ameshatayarisha mitaji, lakini vile vile ni kuwapatia soko wananchi, na masoko tayari tuna masoko mazuri tu sasa hivi, hasa haya matunda kwenda Qatar, Saudi Arabia. Kwa hivyo haya pia tayari tumeshaanza kujikita kuona kwamba tunaanza mawasiliano na hizo nchi ambazo wanahitaji kununua mazao yetu.
Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyopata muhtasari na taarifa mbalimbali zilizotolewa hapa, tumeanza na mkoa wa Kusini kwa sababu tayari wao wenyewe tayari walikuwa washajiongeza katika hilo, na mara nyingi tunasema kwamba pale penye fungu ndipo penye nyongeza. Tumeona kuna harakati nyingi sana katika mkoa wa Kusini na tuna mipango mikubwa sana kama ambavyo mwenyewe unafikia utaieleza Mheshimiwa mgeni rasmi, unaielewa katika swala zima la ya mikakati ya kuwezesha wananchi, lakini hili la mwanzo tumeanzia katika swala zima la kilimo cha mipeshe. Mafunzo haya bila uwepo wako, bila ya msaada wako, naamini halitokuwa na mafanikio kama hatujapata msukumo kwa kupitia wizara yako ya kilimo, hasa kwa kuzingatia kwamba wanachokwenda kukifanya vijana ni masuala ambayo yanahusiana na kilimo. Sisi tutatoa mafunzo, tuna mtaalamu wetu kijana wetu pale yupo, atatoa mafunzo ya kilimo cha mipeshe. Lakini vile vile sisi kama wizara tumesema kwamba tutatoa miche ya kuanzia 1200 kwa ajili ya vijana hawa kuanzia hicho kilimo.
Kwa hiyo tujipongeze au nikupongezeni nyinyi vijana wazalendo wa ndani ya mkoa huu wa Kusini Unguja, wilaya ya Kati, mmejiorganize pamoja mkasema tuanzishe jambo hili kwa maslahi yetu sote. Kwa hiyo nikwambieni, fursa ndiyo hii. Tukiichezea watu wakija wakitupiga bao, tusije tukaanza kuoneshana nini. Msifanye masahara, hizi fedha ni nyingi mno. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kusini tunasema wazi, tutakwenda kumtaja mmoja baada ya mwingine atakayethubutu kwa makusudi kuzichezea fedha hizi. Hatutokaa wazi kwamba tukasema hewa Allah bwana, hatuko tayari. Tutasema, na yoyote atakayethubutu tukimgundua, tutaita na vyombo vya habari, tutamsema kwamba fulani unatufanyia hiki na hiki, sivyo.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.